Kusema ukweli, kwa mtazamo wangu mimi kama Baraka Yanga, unajua mabondia wameandaliwa vizuri, si umeelewa? Kibwana kajiandaa, mtoto wa Dar es Salaam ndugu yangu Nkane kajiandaa. Mimi unajua ni timu Dar es Salaam, mimi mtoto wa Dar es Salaam OG kabisa, mzaliwa hapa hapa. Lakini mwisho wa siku mimi nimeshuhudia pambano hili, watu wote wamepambana kwa uwezo mkubwa. Mimi nimeona sawa kwa draw, yaani hili pambano ni suluhu kabisa, limeenda pacha. Ila alichokiona mashabiki wa Simba walikuwa wanatamani wauane, ili mradi msimu ujao waepuke vita, waepuke nini, manyanyaso. Walikuwa wanataka Kibwana au Nkane wauane, ili mradi msimu ujao wa nini waepuke vita, lakini tumewagundua, tumesema ili pambano liishie hapa. Injinia akasema liishe, Draw hii draw.
Ndio. Lakini viwango vyao leo umevionaje?
Viwango vikubwa kabisa, viwango vya hali ya juu. Mimi nadhani katika masuala ya ngumi Azam TV, Azam ni saluti, saluti, saluti sana. Bonge la pambano, watu wamejaa, watu timu Kibwana, timu wa Nkane, tupo tumejaa, tumejazana. Sisi tumelizia kuona suluhu. Bwana, Dar es Salaam wote wako hapa, Dar es Salaam yote iko hapa. Dar es Salaam iko Kinondoni leo.
Yanga Afrika unaizungumziaje msimu huu?
Yanga Afrika hatari bana wewe. Yaani Yanga Afrika hatari, tunaendelea kuwanyanyasa. Mpanzu yupo njiani huko, Faisali yupo njiani. Mpanzu yupo njiani, Faisali yupo njiani. Na mwakani kutakuwa na pambano kati ya Faisali na Pacome.